Bwana, movie inaanzia hapa, jamaa anamfunua dada huyu nguo. Haya, huyu mwamba anaonekana tabia mbaya sana, lakini kuna mtoto mmoja pembeni anashuhudia, anamfunua tena. Mshikaji anapata midadi. Dada anastuka, jamaa anazuka, amedondoka. Vipi? Anamwambia nimedondoka, nimeumia, nimeumia. Kumbe huyu jamaa ana tabia mbaya sana. Tabia mbaya kweli kweli. Yule binti anaamua kumsaidia, lakini yule binti anachukia. Ana huyu jamaa ni muongo huyu. Anamkalisha kwenye kiti. Anambia, pole sana, pole sana. Anambia asante, asante sana, naomba nisaidie fimbo yangu. Lakini jamaa anaonekana bado anamuonesha matamanio ya hatari. Huyu mwamba huyu. Mwamba anajifanya haoni, kumbe mwamba anaona vizuri kabisa, kwa sababu unamuona kabisa anapata midadi. Anamwambia, samahani bwana, naomba nisaidie kunipeleka nyumbani, hapa siwezi kwenda nyumbani. Sister anaamua amsaidie ampeleke nyumbani. Si huyu dogo anashangaa. Lakini kama anaustukia mchezo hivi, anaona kama huyu binti anaenda kupata matatizo, anaamua kufanya kitu hapa. Anamkuta dada anatembea, anamuibia simu, anakimbia, mwizi, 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 anajaribu kumkimbiza. Inaonekana mwamba amekaribia nyumbani kwake, amefika, anaambia ndo hapa. Anaambia nisaidie kufungua mlango hapo. Anagundua, anatupa funguo chini. Nia yake tu amchungulie, hana lolote. Huyu mwamba ana tabia mbaya hatari. Binti basi anaenda anainama, mtoto aliyeiba simu anachungulia mchezo unavyoendelea. Mwamba bado anamwangalia tu binti, anajifanya haoni, kila anamchungulia binti anamwangalia. Lakini angalieni jamani, chuma hicho, kiangalieni chuma hicho, ndo chuma chenyewe, chuma cha reli eh. Nguo kama hizi vijana isee, tunapagawa kweli kweli jamani, tuwe makini sana madada zetu jamani, punguzeni kuvaa nguo kama hizi, hatari tupu. Yule binti mdogo akawa anachungulia mchezo unavyoendelea. Jamaa akamuomba binti maji ya kunywa aende kumchukulia. Mwamba anakuja anafunga mlango, binti anazuia, anarudi tena anakaa pale anasubiria maji ya kunywa, anazuga bado yeye ni kipofu, anamsaidia, anakunywa. Binti anamuuliza sawa, nimekufikisha, mimi tamani kwenda. Mama anambia hamna, usijali, chukua na wewe nani, usiondoke, chukua basi hata na wewe kinywaji basi unywe jamani eh. Hamna, kuna sehemu nilikuwa ndaje na kuna mtu nilikuwa ananisubiria. Unajua umenisaidia sana, hebu jaribu basi kunielewa ninachokwambia, utie hata baraka. Unajua nimefurahi, wewe dada ni mkarimu sana, hebu jaribu basi kunisikiliza ambacho ninachokwambia. Umeona huyu jamaa anamshawishi binti apate kinywaji ili aendelee kuenjoy, aendelee kumchungulia, lakini ule dogo hajaondoka, anataka kucheki mchezo mzima nini kitatokea. Na huenda huyu dogo anamjua huyu jamaa tabia zake. Cheki jamaa, bwana, jamaa anamtamani huyo binti, atamani amtafune. Binti anaenda anachukua kinywaji, cheki anapomshika. Ai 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 ai. Yaani kama huyu binti angekuwa na akili angekimbia hii nyumba. Anakunywa, jamaa anatoa simu. Anamwambia hebu nisaidie kuniwekea simu yangu pale. Umeona? Anamuuliza wapi? Ni hapo tu, jaribu kuniwekea. Hapo hapo hivi anamwambia. Binti anajaribu kumuelewa huyo, anaenda zake kumwekea simu kwenye drawer. Hii jamaa anatoa kidonge anamwekea binti kwenye kinywaji. Huyu jamaa sio mtu mzuri kabisa. Binti anarudi ghafla anaona picha. Anaiangalia. Amuuliza vipi, hii ni familia yako? Ya, ni familia yangu. Lakini jamaa anadanganya, walinitelekeza, wengine walikufa, kwa ndio nimebaki tu mwenyewe hivyo, mara tulipata ajali na nini. Anamueleza habari za uongo ambazo hazina ukweli wa aina yoyote, lakini jamaa macho yake yote yapo kwenye mapaja, yaani macho yake yote, cheki anapomshika, cheki anapomshika. Binti anasema huyu kweli anaona au haoni? Anajiuliza maswali, anamwambia hebu njoo, njoo basi, unaenda wapi? Kaa basi unywe basi hata umalize kinywaji, mimi nina haraka, kuna sehemu nahitaji kwenda. Naambia maliza hata kinywaji basi, maliza hata kinywaji, tukae hapa tu enjoy na nini, vitu kama hivyo, umeona. Jamaa anajaribu kumshawishi achukue kinywaji amalize, afu then ndo aondoke. Basi sawa, wanagonga cheers pale, wanakunywa, wanakunywa, anambia hey, enjoy. Anambia asante, mimi nimemaliza na naomba nikuage naenda, naomba nikuage naenda kwa sababu nachelewa. Karibu.
Una haraka sana lakini hamna, kuna sehemu tunaenda. Jamaa anavyomshika lakini binti kupiga hatua mbili anaona mawenge, yani anaona focus, yeah, anaona maluelue. Jamaa akajua kabisa huyu tayari huyu anadondoka chapa, anamchukua anasema kwisha habari yake, huyu mwamba sio mtu mzuri kabisa. Anaenda anamchukua anamweka kwenye coach pale, anavua. Hii jamaa kumbe hata yale manywele alikuwa ameigizia. Anachukua simu yake anarekodi, umeona, anavua shirt. Jamaa demu ashangaa, jamaa anataka kumfanya nini? Kumbe yule binti naye anarekodi kule nje, anagonga dirisha. Mwamba anastuka, anasema kuna nini huko? Anaangalia huku na huku, anakuja. Jamani, usisahau kusubscribe Breeze Empire. Binti yule anaingia zake ndani, anaenda kujificha. Mwamba anatoka mpaka nje, anakuta hamna mtu, anaangalia huku na huku pia anakuta hamna mtu. Anasema ni ujinga, lakini tunaonyesha yule binti aliyeibiwa na simu yuko na polisi. Anasema yule binti ameniibia na ameingia humo. Basi yule binti kumbe yuko ndani mle mle amejificha. Mwamba anataka kufanya mambo yake, anaangalia, lakini anasema ngoja niendelee na mambo yangu. Cheki anapomwangalia yule binti anasema ah, hatari sana huyu mwamba hatari. Anaanza anasikia watu wanagonga, anapiga kitu, anasema ah, anajaribia vitu vyangu huyu. Ah, anachukua t-shirt anavaa zake, gonga, anaenda. Yule binti yuko hapo, anafungua mlango. Habari niwasaidie nini? Vipi? Mbona kama hivyo? Anamwambia huyu binti bwana ameibiwa simu. Amesema aliyemwibia simu ameingia kwenye hii nyumba. Kwa hiyo naomba tuingie ndani tusearch. Huku mbona hamna mtu na sijaona mtu eneo yote. Mimi nakaa tu hapo mwenyewe. Umeona? Anasema mimi sio mjinga, nimemwona kabisa binti mdogo ameingia humu ndani ameniibia simu yangu. Sasa wewe unasema hivyo, lakini mimi sikai hapa, nakaa mwenyewe. Umeona, sikai na binti yoyote, na mimi sasa hivi niko na mambo yangu. Sasa unaponiambia kwamba kuna binti amekuibia na nini, vitu kama hivyo. Basi wakaendelea pale kubishana, kuingia ndani, jamaa anakataa, anambia hamna, mimi naamini wewe kwamba tukague, mimi siwezi kukubali. Umeona mwamba huyo hapo, yani hapo mwamba akili yake yote ipo kingonongono, yani anawaza tu ufuska. Anachungulia sasa, jamaa anacheka anasema yule mimi ni mchumba wangu, kwa amekaa amepumzika pale, kwa hiyo hata sio huyo mtu wenu ambaye nyinyi mnafanya nini, unamdhania. Kwa hiyo hebu jaribuni basi nyie nendeni bwana, mimi niache na starehe zangu. Kwa hiyo hivyo umeona. Jamaa alijaribu kujielezea, yule binti anaomba wale maaskari waingie ndani. Kweli wanakuja kukagua, yule binti anatoka. Sasa kipindi anatoka anaenda kujificha tena, mwamba anamuona, kumbe kuna binti humo ndani amejificha, ndio na ambaye aliyegonga mlango. Umeona ni huyu? Bwana sio huyu, sio huyu kabisa. Hivyo si mimi nilikwambieni, basi mimi naomba tu muende, kama mnaweza mkaangalia tena sawa, lakini mimi humu nakaa na huyu ni mpenzi wangu jamaa. Hebu tutajaribu kumchunguza jamaa, amemzuia sura yani. Basi pale wakaendelea kujibishana hapa na hapa. Demu akasema basi sio yeye, basi sio yeye, lakini mimi nahisi aliingia humo ndani, umeona. Kwa hiyo mnaweza mkaenda tu, kwa sababu mmeshaambiwa kwamba jamaa kama anawaharakisha fulani hivi, umeona, ili yeye aendelee na mambo yake, aendelee na ujinga wake, umeona. Basi anawaaga, wanaenda. Yule binti huku chini kajificha kwenye meza ya kulia chakula kwa chini, kwamba anasema kuna mbu, anachukua fimbo yake ile anaigizia ulemavu, anaanza kumtafuta. Anasema huyu mjinga leo atanieleza. Binti anawaza afanye nini, anawaza kweli kweli. Anasema lakini mimi afande nilimuona kabisa kwamba yule binti ameingia pale. Sasa sijui inakuwaje. Sasa wewe ushahidi wako hauna mashiko, kwa mimi wacha niende zangu. Ukiwa na ushahidi wenye mashiko utanipigia simu tena tuje kufanya uchunguzi. Lakini afande, mimi simu yangu yani demu alikuwa anajilaumu sana pale, lakini afande anamwambia aendelee kufanya uchunguzi na nini vitu kama hivyo. Umeona, kwa hiyo amwache tu aende zake, hana la kumsaidia. Umeona, kwa hiyo akiwa yuko tayari au kama amepata ushahidi mzuri, yeye atakuja kama afande kumkamata huyo mtu. Kwa afande huyo anamwaga anaenda zake. Binti anabaki tu analalamika, ah, yani alinibia simu ni mpumbavu mshenzi huyu. Sema ataona, lakini mimi sikubali kimoyo moyo. Binti basi kama kuendelea kuzura mitaa ile ile, akakutana na mtu alikuwa anaomba jamaa anamwazima simu apige mara moja, apige kwa ndugu yake. Umeona, jamaa anachomoa simu basi anampa ili aweze kufanya nini, Aweze kumpigia ndugu yake. Umeona eh? Basi asante sana. Piga piga na salio. Jamaa ambayo hapo umeona. Binti anajaribu kupiga simu, anapiga zake. Mwamba bado anaendelea ndani kumtafuta binti. Anagundua kwamba huyo binti amejificha chini ya dining. Anamwambia wewe unajificha, wewe ndio unaharibia mipango yangu. Anamfuta, anampiga teki la kwenye nyugu. Binti huyu anakimbia zake. Jamaa anajaribu kupiga simu, anajaribu kupiga simu, anaona kama mbona bado inaita humu ndani. Mbona bado inaita humu ndani. Sasa hapa anachokifanya yeye anajaribu kupiga simu tena. Umeona? Yule binti anajaribu kumwamsha yule binti mwingine. Amka, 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 wewe usijifanye kwamba wewe unajua mambo. Sasa leo nitakutafuna wewe pamoja na huyu dada. Askari kumbe ameingia. Anamwambia huko chini ya ulinzi. Huyu anajaribu, huyu ndo kanipigia simu, ndo kanipigia simu, sema mimi nilifanya. Sasa binti bahati nzuri hajui kuongea, ni kama bubu fulani. Anambia mimi nilifanya kwa ajili ya kukusaidia, kumsaidia huyu dada kwa sababu alikuwa anaingia matatizoni huyu, mimi nilikuwa namsaidia huyu. Hii dada kweli anamjua kumbe ni ndugu yake. Hii anamhamisha ndugu yangu, umeona, huyu ni ndugu yangu, anajaribu kumueleza huyu anataka kumfanyia kitu kibaya. Umeona, chukua hii simu na ushahidi wote, simu inadondoka chini. Umeona vipi? Changamoto kwa binti anasema mimi sio mimi bwana, wewe sio mimi. Yule binti ambaye alikuwa amepewa kidonge, la bahati nzuri anainuka, jamaa kaanza kuingia, wewe si mlemavu wewe? Ndio, wewe sio mlemavu wewe, amenidanganya ni mlemavu. Ah, sio mimi. Anambia wewe, kumbe wewe unataka kumfanya kitu cha ndugu yangu kitu kibaya, unataka kumfanya ndugu yangu kitu. Hamna bwana, askari hawa wanaogopa, sio mimi. Askari anamkamata, anamfunga na kuondoka naye. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tuache tamaa ambazo hazina msingi, tamaa za kijinga. Unamtamani binti wa watu, unamwekea kidongo, unataka kumfanyia vitu vibaya. Kama unamtaka mtu au unampenda mtu, mfuate, mwambie. Huenda jamaa alivyokuwa vile angemfuata binti, angemtongoza, angemkubalia, lakini kaamua kupita njia za mkato, njia ambazo hazina msingi wala nini. Movie yetu inatufundisha tuache tamaa za kijinga. Usisahau kusubscribe Breezy Empire TZ. Asanteni kwa kunisikiliza.